Sukari uko gizani, yaangamiza wote waikaribisha, na ilisababisha kifo chake Yesu. Mbu akitoboa kuvuta damu, anamwaga kilainisho, ndiyo sumu. Dhambi ijapo hivyo hivyo humwaga sumu, kulainisha uovu. Eti pombe ni dawa ya tumbo, haina tatizo. Ukisema uongo mdogo utahukumiwa. Ndugu yangu, hiyo ni mimba, subiri mtoto, kifo cha milele uko mbele. Inawasha kidogo kidogo, kumbe inauma, hadi unajipiga mwenyewe, tena wajikuna. Dhambi inawasha, tunapenda kuikuna, hata ikileta vidonda twacheka. Inapogonga mlango, dhambi yapendeza, ni tamu kuliko sukari, uko gizani. Yaangamiza wote waikaribisha, na ilisababisha kifo chake Yesu. Inawasha kidogo kidogo, kumbe inauma, hadi unajipiga mwenyewe, tena wajikuna. Dhambi inawasha, tunapenda kuikuna, hata ikileta vidonda twacheka. Inapogonga mlango, dhambi yapendeza, ni tamu kuliko sukari, uko gizani. Yaangamiza wote waikaribisha, na ilisababisha kifo chake Yesu.
Rafiki zangu watoto, hamjambo? Leo tena nawakaribisha katika hadithi nzuri kabisa katika Biblia. Na visa hivi vya Biblia vinatufundisha sisi watoto namna nzuri ya kumpenda Mungu na kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Niko na marafiki zangu hapa watoto, hamjambo? Marhaba. Leo tena natamani niwape hadithi nzuri sana. Wangapi wanapenda kusikiliza hadithi? Safi kabisa. Kabla ya kuanza, hebu fumba macho yako tupate kuomba. Sante Yesu kwa siku hii nzuri ya leo. Tunapoenda kujifunza hadithi nzuri katika Biblia, ukatuelekeze yaliyo mapenzi yako kwa jina la Yesu Kristo, amina. Unajua Mungu alipotuumba ametupatia mwili. Na alipotupatia mwili, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 inasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa hiyo mimi na wewe tumeumbwa kwa sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo akatupatia mwili. Na kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6:19 hadi 20 inasema, au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala si mali yenu nyinyi wenyewe? Basi mtukuzeni Mungu kupitia miili yenu. Kwa hiyo kumbe Mungu alipotupatia huu mwili anatamani tumtukuze Mungu kupitia nini? Mwili wetu. Na unajua nataka tuwe mawakili wazuri wa miili.
Hello? Hello?
Naendelea pale pale au? Nilishia wapi? Hebu ongea vizuri. Okay. Kwa hiyo mwili wako wewe ni hekalu. Roho wa Mungu anakaa ndani ya mwili wako. Na sio hivyo tu, mwili wako huo, mdomo wako huu, umeona? Unapaswa umtukuze Mungu. Uongee maneno yanayompendeza Mungu. Wewe mdomo wako unatoa matusi, unatoa maneno mabaya. Biblia kitabu cha Yakobo 3 kinatuambia ya kwamba tazama, chemchemu moja haiwezi ikatoa maji aina mbili, machachu na machungu. Sasa we kinywa chako kinatoaje baraka? Ubarikiwe, alafu baadaye ulaaniwe. Jamani, mdomo huu unatakiwa utamke baraka au laana. Chagua moja, baraka au laana. Kwa Mungu anataka tumie mwili wetu vizuri. Kwa sisi akatutunza tuwe mawakili wazuri wa miili yetu. Umepewa mwili mvulana, usitamani kuwa kama msichana. Mwingine ni mvulana akitembea kama mdada. Ti, ti, watu wewe si mvulana wewe. Eti natembea kama dada. Hey, usitamani kuwa dada. Na wewe ni msichana. Uwe msichana, usitamani kuwa mvulana. Mwingine msichana anavaa suruali, anadundika tu. Vipi? Oh, mimi naitwa Bisho. We, Bisho, hapana, mbaya. Kwa hiyo tamani kuwa msichana, na mvulana wewe tamani kuwa mvulana. Unajua na nini? Mungu ametupatia pia sehemu za siri. Mdomo. Sio mtu anakuja na kuchumu tu, na ukikutana naye wewe koma. Mwingine anapewa mtoto mdogo ambebe, akimbeba mtoto mdogo akimpa na mwenzake naye akimpa Kareni, Shamsa, Betha. Jamani, huyo mtoto amekuwa kiwanda cha mabusu eti. Kwa hiyo usibusubusu. Na sehemu zingine za asili zilizojificha usikubali mtu azione. Umeenda kuoga nyumbani, umemaliza kuoga unakimbia uchi sebuleni. Wewe sio vizuri, sifiche, usikubali. Lakini leo tunajifunza habari katika Biblia, Yohana sura ya 8. Na katika kitabu hiki cha Yohana sura ya 8, siku moja Yesu alienda katika mlima mmoja wa Mizeituni kuomba. Alipomaliza kuomba, akatoka akaenda hekaluni. Alipokaa pale hekaluni akiendelea kufundisha watu, Mafarisayo, walimu wa sheria, walimu wa Torati, kumbe wakakutana huko na mwanamke aliyekutwa akizini. Kuzini kubaya. Kuzini kubaya ni kama leo baba yako amwache mama yako aende akaoe mke mwingine, utafurahia? Hapana, ni vibaya na Mungu hataki. Kwa hiyo wakamkuta mwanamke mwingine yuko huko, ameolewa na mwanaume mwingine, sio mume wake. Wewe imekuwaje? Wakamkamata. Walipomkamata wakasema huyu mwanamke hataki kuwa wakili mzuri wa mwili wake. Bwana amempa sehemu zake za siri, anatumia na wengine, si vizuri. Wakamchukua na kuambia wamemshika, twende twende. Wakapika pale hekaluni, wakamtupa chini, pum. Wakamfuata Yesu, tuambie, ulituambia watu hao wasioitunza miili yao sio mawakili wazuri wa miili yao. Musa katika sheria na Torati alituambia tuwapige mawe. Hivi ushawahi kupigwa mawe? Kijiwe tu cha bahati mbaya cha kichogo hapa kinauma. Hey. Sasa pata picha, unawekwa unapigwa sasa mawe, pu, kila mtu pu, kama mwizi. Yesu akaangalia wale watu na wana hasira wamekaa. Wanatuambia tupige mawe tuue. Wewe mwalimu unasemaje? Yesu alipoona vile, Yesu akainama, akaandika kwa kidole chake. Alipoandika akainuka. Alipoona wanamzonga songa, unajua akawaambiaje? Kama yupo miongoni mwenu hapa ambaye hajawahi kutenda dhambi, basi awe wa kwanza kumpiga jiwe huyu mwanamke. Wakaanza kuangaliana, sasa hapa nani hajatenda dhambi hapa? Mbona kama mimi asubuhi nilidanganya? Mwingine mbona mimi kama asubuhi niliiba mkate? Mwingine mbona mimi nilitamani mali ya jirani yangu? Unajua kwa nini? Biblia inasema Ukijikwaa katika amri moja, umejikwaa katika amri zote, kwa sababu aliyesema usiue ndio huyo huyo aliyesema usizini, aliyesema usiibe ndio huyo huyo aliyesema waheshimu baba yako na mama yako. Kwa hiyo hakuna eti oh, dhambi ndo kubwa sana ya wizi ni kidogo kidogo tu tuibe tuibe tudokoe. Unaiba hela za mama, mama akienda kazini, wewe dhambi hiyo mbaya. Kwa hiyo Yesu alivyoambia vile ayo kwanza kumpiga mawe, wote wakaanza. Yesu akainama tena akaandika. Unajua alipoandika ikawaje? Kila mtu akawa anakuja pale akisoma anaondoka. Sasa sijui alikuwa anaona pale dhambi yake, akisoma anaambiwa wewe baba uliiba 500. Ehe, tukupige jiwe. Anasema nipigwe jiwe. Anaondoka. Anajua mwenzake anaona dhambi yake. Akienda mwingine anasoma we Shamsa wewe uliniibia nyama wewe, na nikupige mawe. Ngoja niondoke. Kwa hiyo kila aliyekuja kuangalia pale akaona hapa si nitapigwa mimi jiwe. Wakakimbia. Yule mwanamke amebaki hivi chini. Lakini cha kushangaza, kwani alizini peke yake? Si alikuwa na mwanaume? Sasa kwa nini aliletwa mwanamke peke yake? Mwanaume alikimbia, akakamatwa mwanamke. Kwa akaweka pale. Yesu alipoinama mara ya pili akaandika, kila anayeangalia pale anaangalia anaona ehe, kimenuka shwa, kimenuka shwa, shwa, shwa. Baadaye Yesu anainuka hivi, yamejaa mawe, yuko mwanamke peke yake. Akamuuliza, wako wapi wale watu? Mwanamke akageuka, hakuna mtu, hakuna mtu Yesu, Yesu hakuna mtu. Yesu akamwambia, hata mimi sikuhukumu. Nenda zako usitende dhambi tena. Yule mwanamke akajikunguta, afadhali, asante Yesu. Mwanamke huyo akaondoka na kumwambia, kakimbia akapona. Kumbe nimejifunza ya kwamba mbali na Yesu kusema kwamba tuwe mawakili wazuri wa miili yetu, Yesu pia hatuhukumu. Yesu anatupenda. Yesu anatuombea. Anatamani tubadilishe mienendo yetu. Ndio maana akamwambia yule mwanamke, nenda zako usitende dhambi tena. Na mimi watoto nawaambia leo, nendeni msitende dhambi tena. Na mwingine anasema bwana mimi siwezi, kila saa inajirudia hii dhambi. Unajua unatakiwa ufanyaje? Umuombe Mungu akupatie Roho wake Mtakatifu. Akikupatia huyo Roho Mtakatifu, yeye ni kiongozi, anakuongoza. Shetani akija anakuambia iba, iba, Roho Mtakatifu anakuambia uongo, imeandikwa usiibe, usiibe. Unatoka pale tinti au ibi. Shetani anakasirika, huyu mtu bwana kila nikimjaribu hajaribiki. Kumbe Roho Mtakatifu unaye. Na kwa sababu gani nakwambia uombe Roho Mtakatifu? Kwa sababu amesema, au hamjui miili yenu ni hekalu la nani? La Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu ni hekalu lake. Kwa nini usimkaribishe? Wewe hutaki. Unamkaribisha nani kwenye mwili wako? Nyimbo za kidunia, mambo mabaya, machafu kwenye hekalu la Mungu. Alo, mwili wako uwe safi, usiunajisi mwili wako. Mwili wako uwe dhabihu iliyo hai, safi, takatifu, ya kumpendeza Mungu, na hiyo itakuwa ndio ibada yako yenye maana. Mama akitaka kukutoboa masikio unamwambia hapana, usiunajisi mwili wangu. Mama anakuja, mwanangu nataka nikutoboe pua, nikuwekee kile kidude hapa, wewe unaongea, unamwambia staki, ni unajisi mwili wangu. Mwingine akamwambia nataka nikupake rangi kucha, uwe na makucha kama jini. Anambia sitaki, sitaki, kataa. Mwingine anakuambia nataka nikupake ina, nikupake maua maua. Unaambia maua maua, kwani Mungu mimi alivyoniumba hakutaka niwekee maua maua? Mbona kaniwekea tu vinyweleo hivi vya kutoa uchafu? Wewe maua maua mia nini? Ili nyuki waning'ate. Usikubali, kataa. Lakini mwisho, tunza mwili wako. Usikubali kuunajisi mwili wako. Tunza mwili wako kwa vyakula unavyokula. Unajua kina Danieli katika Danieli 1 mstari wa 8, hawa walikuwa ni vijana wadogo, walisema ya kwamba hatutounajisi mwili wetu hata kwa chakula cha mfalme. Unajua chakula cha mfalme kilikuwa ni chakula kizuri, kina madivai, kina sausage, kina kuku chips yai, kina baga, pizza. Sasa wewe ukiona baga, Ugali no, ugali no. I want pizza. Pizza. Pizza which? Pizza where? Kwa hiyo usikubali kula nafaka, vyakula vizuri, mtama. Kula mahindi, kula miogo ya kuchemsha. Kula magimbi, maboga. Wewe, oh, maboga no. What do you want? Sausage, sausage. Sausage where? Ukiunajisi mwili wako, hata akili yako inakuwa ndogo. Kwa ukila vyakula safi, kuwa na akili nyingi. Tena ukija wewe ni 100 tu, 100, 100, 100, 100, 100. Wewe unaikula chips, mwalimu jana amefundisha nini kwa ya nilikuwepo pale, aya, aya, itaishi haya hivyo hivyo hadi unaambia pens down, time is over. 20 wa mwisho darasani. Kwa hiyo unapotunza mwili wako utafanikiwa katika maisha yako ya kila siku na hata maisha ya kiroho. Watoto wangapi wananiambia, mwalimu, babu, mimi nitajitahidi nisiunajisi mwili wangu, niwe namtukuza Mungu kupitia mwili wangu. Basi Mungu awabariki. Tufumbe macho tunapoomba. Fumba macho yako, fumba macho yako, fumba macho yako tuombe. Asante Yesu kwa kuwa pamoja nasi. Tumejifunza kutokuunajisi mwili wetu. Pengine wazazi wetu wanajitahidi kuinajisi miili yetu, wakemee ili washindwe kutuharibia miili yetu, na miili yetu ibaki kwa hekalu lako takatifu na ikupendeze wewe Mungu. Tunaomba kwa ajili hata ya watoto wanaotutazama na kutusikiliza, na wao waitunze miili yao wakupendeze wewe Mungu wa mbinguni. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo, amina. Haya, tuage marafiki zetu wanaotutazama, tuambie bye bye.
All things bright and beautiful, all creatures great and small, all things wise and wonderful, All things bright and beautiful, all creatures great and small. All things wise and wonderful, the Lord God made them all. Each little flower that opens, each little bird that sings, He made their glowing colors and made their tiny wings. All things bright and beautiful, all creatures great and small, all things wise and wonderful, the Lord God made them all. All things bright and beautiful, and beautiful. The Lord God made them all. Once upon a time, the blind man met Jesus. Jesus, heal me, heal me. He cried and shouts, the Son of Man, don't pass me. And Jesus, the Savior, heal the man.
Saving others and help those in need. Teach them to know love and take care of others.
Teach them to know, don't forget to pray with them.
Jesus said we should love one another. Once upon a time, the blind man met Jesus. Jesus, heal me, heal me. He
Rafiki zangu watoto, hamjambo? Naitwa Mwalimu Mgalilaya na leo tena nakukaribisha katika kipindi kizuri cha Bible Game. Tunasema Bible Game, Bible, Bible, Bible. We are the winner. Niko na wavulana na pia nipo na wasichana. Na leo tutaenda kucheza mchezo mzuri kabisa katika Biblia. Na mchezo huu ni kutaja vitabu katika Biblia. Niko na herufi mbalimbali zimejificha hapa na kila mtu mmoja atawajibika kuokota herufi nne ambazo kupitia hizo atasema ni kitabu gani katika Biblia. Tutamhesabia mpaka tatu. Akishindwa kusema tutamwekea alama ya kosa, na atakayeweza kufanikiwa kwa haraka basi ataipatia timu yake ushindi. Niko na wavulana na niko na wasichana. Unadhani watashinda kina nani? Mimi sijui, atakayeshinda nitakuwa upande wake. Kabla ya kuanza kipindi chetu, hebu fumba macho yako tupate kuomba ili tuweze kukumbuka, tusisahau. Fumba macho yako, jifiche vizuri, fumba macho yako, usione, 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 funika. Tuombe. Asante sana Yesu kwa ajili ya siku hii nzuri tena. Twenda kucheza mchezo huu wa Biblia. Kaa pamoja nasi watoto, utukumbushe kabisa vitabu vyote vya Biblia ili tuweze kuwa washindi. Tubariki Yesu, si sasa tu bali na hata milele. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Okay, tunaenda kuanza. Wasichana mpo tayari? Wavulana je, mpo tayari?
Ndio.
Okay, tutaenda kuanza na wavulana. Na mvulana wa kwanza utaokota, yes, utaokota wewe mwenyewe leta, afu tuambie ni kitabu gani katika Biblia. Wavulana mpo tayari?
Ndio.
Okay, wavulana anza kuokota. Mvulana wa kwanza herufi moja. M, inua juu tuone kwenye kamera. M, yes, kitabu gani?
Mwanzo.
Mwanzo. Wavulana safi.
Safi.
Wavulana wamepata kwamba ni Mwanzo. Hebu tuende kwa wasichana. Msichana na wewe fungua herufi, alafu hautorudia kitabu alichokitaja mwenzako. Fungua herufi yoyote tuone. Tuone, inua juu ionekanike ni kitabu gani?
Mathayo.
Amesema Mathayo. Wasichana safi. Okay, tuone tena wavulana, mvulana wa pili anayefuata. Huyo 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 huyo, nne peke yake, nne.
Habakuki.
H, Habakuki. Wavulana safi. Msichana nyingine ya pili, ya pili, ya pili, twende ya pili, ya pili, ya pili, ya pili, ya pili. Ameifunua hii, inua juu tuone, tuambie ni kitabu gani katika Biblia.
Ezekiel.
Kasema Ezekiel. Wasichana safi. Twende ya tatu, twende ya tatu, ya tatu, ya tatu.
Isaya.
Isaya. Wavulana safi. Wasichana ni mmoja mmoja tafadhali. Wasichana mnacheza faulo. Mnacheza faulo, achague yeye mwenyewe, aseme yeye mwenyewe, na msimwambie kitabu gani. Kaa kimya msichana. Chagua cha ya tatu, leta ya tatu. O, nyosha juu.
Obadia.
Obadia, twende mvulana ya nne, ya nne, ya nne. A.
Amosi.
Amosi, safi. Malizia ya mwisho msichana, ya mwisho.
Marko.
Kasema Marko, safi kabisa. Tunaenda watu wa pili, twende. Mvulana wa pili, twende. Mvulana wa pili, leta ya kwanza, nyosha juu.
Yohana.
Y Yohana. Msichana twende. Inua leta.
Hagai.
Hagai, safi. Twende.
Esther.
Esther, twende. Inua ionekanike. Yes.
Yuda.
Yuda, ndio. Twende mvulana ya tatu.
Mambo ya Walawi.
Mambo ya Walawi, msichana ya tatu, twende.
Timotheo.
Mvulana ya nne, twende.
Petro.
Petro, sawa.
Matendo.
Matendo, safi. Twende watatu. Watatu na wenyewe utaokota nne, twende. Ya kwanza nyosha juu, twende.
Elia.
Elia, hakuna kitabu katika Biblia kinachoitwa Elia. Wavulana wamekosa. Twende msichana, twende. Nyosha juu ionekanike.
Mark.
Marko kimerudiwa tayari, wasichana nao wamekosa. Mvulana twende ya pili. Tumhesabia hadi tatu, twende moja. Twende mbili.
Maliza ya tatu. Ya tatu, safi. K amekosa, twende. Aha. Msichana ya pili.
Ayubu.
Ayubu, nyoshea kwenye kamera tuione. Aha.
Ayubu.
Okay, Ayubu, lakini msichana amemtajia. Ukimtajia tena tunakata max. Twende mvulana ya tatu. H.
Hosea.
Hosea, sawa. Twende msichana ya tatu kwenye kamera.
Daniel.
Danieli, sawa. Weka chini tumalizie ya nne. Nyosha juu ionekane. Letter H. Tumesema hadi tatu, twende. Twende mbili. Twende tatu, safi, asante. Malizia msichana ya mwisho na wewe. Aha.
Tito.
Tito, sawa, asante. Sawa, tuingie mvulana wa nne, twende. Ya kwanza.
Obania.
O.
Obania.
Amesema Obania, mvulana amekosa. Kuna kitabu kinaitwa Obania. Msichana twende. Aha. Msichana, twende.
Farao wa kwanza.
Amesema Farao wa kwanza naye amekosa. Wow. Twende mvulana ya pili. No, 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 ambazo hazijafunuliwa peke yake. Mvulana twende.
Timotheo.
Inue juu waione kule mbele kwenye kamera. Aha, ni kitabu gani?
Timotheo.
Timotheo, twende. Msichana, onesha kwenye kamera ionekanike kule. Kitabu gani?
Nehemia.
Amesema Nehemia, sawa. Mvulana twende. Nyosha kwenye kamera ionekanike. Twende W M, twende. Tumehesabia hadi tatu, twende.
Warumi.
Sawa, amesema Warumi, twende msichana. Aha.
Yeremia.
Yeremia, onesha kwenye kamera pale. Y Yeremia. Aha, mvulana twende. Z twende.
Zakayo.
What?
Zakayo.
Amesema Zakayo, amekosa. Hakuna kitabu kinachoitwa Zakayo. Malizia ya mwisho, malizia ya mwisho, malizia ya mwisho msichana. Malizia ya mwisho, nyosha kwenye kamera. Nyosha kwenye kamera. Nyosha vizuri ionekanike. Tuambie ni kitabu gani?
Samuel.
Amesema Samuel, sawa. Tunamaliza wa mwisho. Tafadhali njoo hapa wa mwisho hapa kwangu. Njoo hapa kwangu, hapa katikati hapa. Hapa katikati. Mweke hapa naye amalize nne zake. Alafu mvulana naye mpatie mic, mvulana amalizie nne. Weka chini, mvulana amalizie nne. Twende mvulana. N. N mvulana amekosa. Okay. Tuanze na mvulana tena, mpatie mvulana. Mvulana twende. Kati ya hizo nne, alafu twende. Inua juu, onesha kwenye kamera. Ni leta K, twende. Twende K, hamna kumwambia yeye mwenyewe. Twende tumhesabia hadi tatu, twende.
Kutoka.
Kutoka, sawa, twende. Peke yako ya pili. Tena. Kwenye kamera. Aha. A, twende.
Ayubu.
Ayubu, sawa, weka chini. Tumalizie mbili. Aha. Inua kwenye kamera. Leta F, twende. Tumehesabia hadi tatu, twende. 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 Tatu amekosa, safi. Malizia ya mwisho. Leta F, kuna kitabu kama Filemoni. Twende ya mwisho. Ya mwisho, onesha kwenye kamera. D, twende, kitabu gani? Tumehesabia hadi tatu, twende.
Daniel.
Daniel kimeshatajwa.
Amekosa tena. Tumalize na msichana haraka haraka, twende. Inua juu, inua juu. Aha. Letter I.
Isaka.
Isaka, hakuna kitabu katika Biblia cha Isaka. Asante. Umekosa. Twende nyingine, leta nyingine. Leta nyingine.
Ezekiel.
Ezekiel, sawa, bado viwili, twende. Aha.
Esther.
Kitabu cha Esther kimerudiwa. Aha, umekosa, twende.
Yusufu.
Wai Yusufu amekosa. Hakuna kitabu katika Biblia ambacho kinaitwa Yusufu. Okay, na hapo tumekuwa tumefika mwisho wa mchezo wetu huu wa leo. Unadhani mshindi atakuwa ni nani? Lakini katika hesabu zangu ninaambiwa wavulana wamekosa maswali 7 na wasichana wamekosa maswali 6. Kwa hiyo kwa namna hiyo basi washindi wetu watakuwa ni wasichana. Wasichana Bible.
Bible, Bible, we are the winner. Aha.
Yes, hata wewe pia rafiki unatutazama ukiwa nyumbani unaweza kuwa mshindi, na mchezo huu ni mchezo wa Biblia. Hata wewe unaweza kujifunza nyumbani na utakusaidia kuvijua vitabu vyote vya Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya. Na kwa namna hiyo tunakuwa tumefikia tamati kabisa katika kipindi hiki chetu kizuri cha Bible Game. Hebu tufume macho tupate kuomba. Fumba macho yako tuombe.
Tunakushukuru Mungu wetu, umetulinda tangu tunaanza michezo yetu. Tunaomba kae nasi ukatulinde kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Okay, kwa pamoja tuage watoto wa nyumbani tuambie bye.
Bye.
Kila uamkapo au unapolala, uendapo shuleni au mazoezini, maji unayokunywa hayatakata kiu, wahitaji mengine yaitulize milele, lakini ukinywa hayo maji kiu huoni tena, ni chemchemi yenye uzima, uwe huru milele. Lakini ukinywa hayo maji kiu huoni tena, ni chemchemi yenye uzima, uwe huru milele, uwe huru milele, uwe huru milele, uwe huru milele. Bwana wangu, mimi napenda kufanana nawe, unitumie vile unavyopenda. Yesu wangu, mimi napenda kufanana nawe, unitumie vile